George Natembeya ni kati ya wanasiasa kutoka magharibi mwa Kenya ambao wamekuwa wanasukuma ajenda ya jamii hiyo kuungana.
Na ndiposa tumesema huu ndio wakati wetu, huu ndio wakati wetu.
Amekuwa na majina kadhaa kutokana na misimamo yake mikali ya kisiasa kama vile Tawe
Umtambo, umaskini, njaa, mapendeleo, magonjwa.
na Komando. Katika makala ya Mikoba ya Demokrasia tunaangazia siasa za George Natembeya.
Wanasema kuangusha sitting president ni ngumu. Ruto ataanguka kura mpaka hata yeye mwenyewe hataamini. Ataanguka vibaya sana.
Mimi ni Paul Nabiswa.
Njaa, mapendeleo.
Na komando ukuje hapa.
Wakati seneta wa Nairobi Edwin Sifuna alipoingia kwa vishindo magharibi mwa Kenya kutafuta baraka za wenyeji katika azma yake ya kuwa rais wa sita, kinara mpokezi wa ujumbe huo wa wageni kutoka mbali na karibu alikuwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Na kwa sababu hiyo hata Sifuna mwenyewe akamtambua kwa dhati ya moyo wake, kwa kuwa alikuwa katangaza awali kuwa alitaka kugombea urais baadaye kidogo.
Mheshimiwa Komando, Mheshimiwa Natembeya, mbele ya taifa zima na mbele ya watu wako hawa wa Trans Nzoia, nataka kutoka ndani ya moyo wangu nikuambie asante sana kwa wewe kusema azma yako ya urais utaweka kando, uweze kuunga mtoto wenu Mheshimiwa Sifuna aweze kutafuta hii kiti.
Sifuna akasisitiza kuwa Natembeya alichangia pakubwa hamasa yake ya kutaka kuanza safari ya Ikulu ya mwaka 2027.
Sisi tuliketi kwa masaa 10 kwa nyumba ya huyu Mheshimiwa Natembeya hapa Kitale, na tukakubaliana kwamba lazima tumalize kasumba iliyoko hapa Western, tuweze kuongea lugha moja na tuweze kutembea pamoja. Asante sana.
Baadhi ya watu wanaoana na kauli hii ni msemaji wa vuguvugu la Linda Mwananchi Caroli Omondi, anayesema kuwa Natembeya ana ubavu.
Nikaenda kwa gavana Natembeya, nikamwambia ndugu yangu, iko kitu nataka tufanye hapa, na akaniambia yeye atataka kurudi tano fresh hapa Trans Nzoia. Baada ya hiyo akapiga Sifuna tik. Sasa si unaona kila kitu imewakisha moto.
Funga, funga, funga. Haya, wetangula. Wetangula. Mudavadi. Mudavadi.
Natembeya alianzisha vuguvugu la Tawe Movement mnamo mwaka 2023. Jina Tawe katika kabila la Waluhya kutoka magharibi mwa Kenya linamaanisha kukataa na inamaanisha kuifanya jamii hiyo kuwa na sauti moja, kwa mujibu wa Natembeya.
Matiang'i amekuja juzi na amefunga Kisii kabisa complete. Kule Kalonzo Musyoka amefunga Wakamba complete. Rigathi amefunga Mount Kenya kule akikohoa Wakikuyu, wa Meru, wa Tharaka, wa Embu wote wanashikwa na homa. Huku. Sasa pia sisi hakuna aibu. Watu ya Western pia tuna lock. Ama namna gani? Walete mikate, wasilete mikate, tumefunga.
Kulingana na Natembeya, jamii ya Waluhya imebaki nyuma kwa ajili haijawa na uwakilishi wa dhati katika serikali kwa miaka mingi.
So we'll sacrifice. Hata mimi simesacrifice Sifuna, ama kama ningesimama singepata kitu. Tungefurukana tu mbaya tu mbaya tu kabisa. Lakini iko haja gani?
Mshirikishi huyo wa zamani wa kanda ya Rift Valley anasimulia kale ya nyufa katika ukuta wa Waluhya.
Hata wakati wa Masinde Muliro alikuwa anapigwa na Elijah Mwangani.
Kabisa vita mpaka wakafungia Muliro nje ya siasa mpaka akakufa hata kabla hajarudi bunge tena. Wakati wa Wamalwa kijana, kama captain angekufa, hata Wamalwa kijana angekuwa vice president. Maana alikuwa amekapa Wamalwa kwa hakuwa anapumua. Na alikuwa pia na mashabiki wengi wanasema sasa ndio ni umra na kabisa Wamalwa hali. Walikuwa wameanza kufa, walipigana mbaya sana. Wakati Wamalwa anaaga dunia anawacha Musikari Kombo, anakabana na Mukhisa Kituyi. Wakapigana mpaka mkora mwingine akatoka tu kwa KANU akachukua chama ya Ford Kenya. Akajiita ni Papa wa Roma. Hata hajui mwenyewe mahali alitoka.
Jasiri wa kifua cha Natembeya ulionekana wazi katika mazishi ya mamake spika wa bunge Moses Wetangula, hafla iliyohudhuriwa na Rais William Ruto na ujumbe wa serikali mapema mwaka 2025, na kukawa na vurugu kati yake na wafuasi wa spika wa bunge Moses Masika Wetangula.
Magavana wenzangu ambao wako hapa,
Yes. Hello. This is our mother's funeral. If you came to mourn with us, we don't want that unnecessary and unfriendly noise. Wewe.
mzee wa boma hii Mheshimiwa Dominic, Mzee Dominic, mimi huongea na yeye. Hata wakati mama alikufa, wala ambao mnapiga kelele, kabla mama afe, mimi niliongea na mzee, hata nikamtubia fedha akaenda hospitali. I gave him money. Niko na ndugu zangu katika hii familia, kina Fred, kina timu ambayo ni marafiki zangu. Ile mambo ambayo tumekuwa tunapiga siasa, siasa is not personal.
It is actually sacrilegious and a monstrous ignominy for somebody to stand here and claim that he was sending our father money for treatment. That is high-level insolence. My brother Tim and I have had the capacity and ability to keep our parents to this age.
Kwanza, baadhi ya wasemaji walisisitiza kuwa madai ya utekaji nyara wa vijana na vikosi vya usalama ni uongo, jambo lilompa tabu Natembeya.
And I say this with a very heavy heart. For a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position.
Governor Natembeya, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu.
Nini nimeongea hii, anaongea mambo ya Mau, mambo ya Kerio Valley, mambo ya Natembeya, wewe ni ngao. Yeye alikuwa anasema mimi ni ngao. Oh, kama uko na ushahidi pika ripoti kwa polisi. You know, he was completely irrelevant. Na ni kama anataka kunirushia mpira kwamba mimi ni deal na nini? Na abductions. Hoja nikuwe rais wa Kenya, kama kitu itafanyika because sema wewe deal na hizi vitu. Unless anataka sasa kwa hii madaraka nipewe, and I'll deal with it. Kabisa in one single day itakuweko because hii ni mambo tu ya law and order, sheria, enforcement of the law, full stop.
Ila baada ya hapo kukawa na jaribio la kumbandua uongozini kupitia kwa wawakilishi wadi wa bunge la Trans Nzoia, mwenyewe akihisi kuwa shamba hili la siasa za Trans Nzoia lilikuwa linaingiliwa na serikali kuu.
Bali mimi nakaa hapa najua kuna mtu anafikiria Natembeya tutamaliza namna gani. Wanaangalia labda mambo ya impeachment, wanaangalia mambo labda ya sumu, wanaangalia labda mambo ya risasi, wanaangalia mambo. Mimi najua, I know, mimi najua hii Kenya vile iko. Watu hawataki watu wazuri, hawataki. Ukisifiwa tu hivi kuna mtu anaona jamaa anataka kazi yangu. Ni kama hiyo kazi alizaliwa nayo.
Kama kuna title deed kwa hiyo kazi.
Natembeya anasema kuwa moja ya sababu zilizomtenga na utawala wa Rais William Ruto ni kudhaniwa kuwa alikuwa na uhusiano wa karibu na aliyekuwa naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye alifanya ziara ya kiserikali Trans Nzoia mwaka 2024 kabla ya kutimuliwa baadaye Oktoba mwaka wa 2024.
Your enemies are not necessarily my enemies. How you differed, I've got no idea. And even those who are saying that Rigathi Gachagua and I are friends, they're not my friends. They're not my friend.
Natembeya alizidisha ubavu zaidi Mei 12 mwaka 2025 alipoandamana na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa na naibu kiongozi wa DCP Cleophas Malala katika juhudi zao za kutaka kuingia katika kiwanda cha sukari cha Nzoia, wakazimwa na polisi. Walikuwa wakipinga kubinafsishwa kwa kiwanda hicho, tukio lilozua taharuki kubwa miongoni mwa wenyeji wa eneo hilo.
Tusikubali mali yetu iharibiwe.
Kama hilo halikutosha, aliandamwa na tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi kwa kile kilichotajwa kuwa mgongano wa kimaslahi na matumizi mabaya ya fedha za kaunti. Wafuasi wake walizua vurumai Kitale na nyumbani kwake na hata wakaharibu magari ya EACC yaliyokuwa na maafisa waliokuja kumkamata japo alikuwa jijini Nairobi. Siku hiyo tarehe 19 Julai mwaka 2025 alikamatwa na alifikishwa mahakamani Nairobi na akaachiliwa kwa dhamana. Aliagizwa na mahakama kutoingia afisini kwa miezi miwili, asasi husika zikikusanya ushahidi zaidi na kuendelea kumchunguza. Natembeya anasema akiwa mikononi mwa EACC alijua usalama wake ulihitaji neema kubwa.
Today if you are thrown in a police cell, shukuru Mungu kama utatoka hapo. Hata mimi nikikuwa pale EACC walikuwa wananiambia utapeleka Natembeya Kilimani police station ama tutapeleka kule Kileleshwa. Nikasema nikipelekwa kule, before something is done to me, nitajimaliza tu. I'll find a way of killing myself. Kwa sababu I knew what they were going to do to me. Luckily yule OCS yule wa EACC akasema Natembeya atoke hapa, maana kuna kitanda hapa, wacha atalala hapa.
Na ili kuonyesha misuli yake pindi alipofunguliwa pingu, alifululiza moja kwa moja hadi Kisumu na kuanzia msafara wake katika kaunti ya Vihiga, Kakamega, akikutana na wafuasi kabla ya kupitia Bungoma ambayo ndio ngome ya spika wa bunge Moses Wetangula na nyumbani mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia na kusimulia yalomsibu.
Mimi watu wangu nimejitolea kwa kauli moja, vile mwana wa Mungu Yesu Kristo alijitolea mara moja, akaja akafa ili watu wake waokoke, si ndio? Mimi niko kule mbele na mimi sitawacha mpaka ile siku Mluya atatoka kwa matatizo.
Hata hivyo, Natembeya alizidi kuzungumzia masuala tata ya kitaifa pamoja na kuwa alikuwa katika darubini kali kutoka kwa vyombo vya usalama.
Yule kijana ambaye aliuawa juzi anaitwa Ojwang. Albert Ojwang. Albert Ojwang amekufa katika mikono ya serikali. Maana walimtoa nyumbani kwa wazazi wake na kwa bibi yake akikuwa mtu mhai. Lakini amefika kule anarudishwa nyumbani akiwa amekufa. Sababu ni kwamba alikuwa ameandika some post kwa social media with senior government officials. Again, freedom of expression.
Lakini baadaye Machi 4 mwaka 2026, Jaji Bahati Mwamuye alitoa uamuzi kuwa haki za Natembeya za katiba zilikiukwa, kwani EACC na afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma hazikutumia njia halali kupata rekodi za M-Pesa ya simu ya gavana huyo, na kesi hiyo ikatupiliwa mbali, huku serikali ikitakiwa kumlipa fidia ya shilingi milioni 2. Moja ya changamoto alizopitia Natembeya kwa wakati mmoja ni kupokonywa walinzi wake.
Unajua,
Naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Daktari Fred Matiang'i alikosoa serikali kwa hilo.
na huyu ni mtu ambaye amehudumu katika kitengo cha usalama kwa miaka mingi, amekuwa county commissioner, amekuwa regional commissioner, na wakati alihudumu he was one of my best regional commissioners. Mtu anaelewa mambo ya usalama wa nchi.
Sasa unadunisha utumishi wa serikali, eti unatumia sasa tofauti zako, unataka kuonyesha ubabe, eti kupokonya mtu askari, tumeambia askari waende. Unajua mambo kama hayo ni yale mambo ya primitive, ile mambo ya zamani hutaki kuzungumza, eti unataka kuonyesha mtu mimi ndio mkubwa, nimechukua askari.
Machachari ya Natembeya alionekana tena katika uchaguzi mdogo wa Malava baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Injendi Malulu. Natembeya wakati huo akiwa naibu kiongozi wa chama cha DAP Kenya aliongoza kampeni ya Seth Panyako kutoa kiti hicho. Ilikuwa ni kampeni kali, japo akatangazwa mshindi mgombea wa chama cha UDA David Ndakwa.
Sisi tukiongea Western, viongozi wetu ni Mudavadi na Wetangula, lakini hadi wanafanya kazi gani huko? Wamekaa kwa serikali 70 years, mmoja 40, mwingine 30, total of 70 years. Angalia vile tunakaa.
Natembeya hakuwa tu kamanda wa uchaguzi mdogo wa Malava, alikuwa kabuchai kumpigia debe mgombea huru wa wadi, na hapa alinusurika shambulizi la risasi. Katika ubabe wa magharibi mwa Kenya, Natembeya amepanua wigo wake hata zaidi kiasi cha kuwatia wasiwasi mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na spika wa bunge la taifa Moses Masika Wetangula ambao walikuwa katika mstari wa mbele kumpigia debe Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na ndio akatunukiwa vyeo hivyo.
Lakini kuna wale ambao hawako hiyo namba 3 lakini wanapata share. Mtu kama Duale kwa mfano, Kaenda kule kwa kule mambo yanafanyika makubwa makubwa, au kwa namba ngapi? Anasema ya namba ngapi? Lakini unajua Mluya ni mtu anapewa vitu kidogo, Na anafurahia sana. Sasa anajisifu kila mahali. Hata anaenda kuambia nyanya yako ati namba 3.
Moja ya ajenda kuu ya Natembeya ilikuwa ni kufifisha nguvu za Wetangula kwa kuwashawishi wanachama wa Ford Kenya kujiunga na chama cha DAP Kenya.
Hatutaki wale watu ambao wanaitwa interlopers, wale wanapita katikati, wanasema wanataka kumaliza safari ambao hawajui ilianza namna gani. Wale ambao walikuwa maadui wa viongozi wetu wakakuwa kule wakiwanyanyasa, ndio walikuwa wanaenda kotini wanafunga funga barabara. Tunataka sasa kufungua barabara.
Natembeya alizaliwa Endebess mwaka 1972 lakini akahamia katika maeneo ya Naitiri katika eneo bunge la Tongareni alikosoma katika shule ya msingi. Baadaye alielekea katika shule ya upili ya Mothers of Apostle Eldoret na kufuzu kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Alisomea shahada yake ya anthropolojia na akafanya shahada ya uzamili katika eneo hilo katika chuo hicho hicho mwaka 1999. Katika malimwengu ya ajira alianza kama mkuu wa tarafa na kuhudumu katika maeneo mengi tu kama vile Elburgon na hata Trans Nzoia kati ya maeneo mengine. Kisha akawa mkuu wa wilaya Kamkunji, Nairobi.
Oh, he's here. Commissioner.
Katika utawala wa Rais Mwai Kibaki alikuwa msaidizi wa aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa John Njoroge Michuki kwa miaka 4. Katika kikao hiki hapa alikuwa na Michuki afisini mwake ambaye alikuwa akiangazia tatizo la Mungiki. Na katika picha hii alikuwa na bosi wake Michuki Mlima Elgon wakati kundi la wapiganaji la Sabaot Land Defense Forces lilikuwa limevuruga amani ya watu wa Mlima Elgon.
And he was very, very thorough. By the way, wakati nilikuwa kwa Michuki nilikuwa naandika sana. I used to do the speeches na nini na nini. And somehow tuliingiana tu, maana nilikuwa najua vile alikuwa anataka phrase zake ziende namna gani. Na jamaa kama umemisplace comma utajua tu ana correct. So I became very, very thorough. Ni mtu ambaye alikuwa very particular on everything that he wanted done, and he loved, loved, loved this country.
Baadaye alienda Murang'a na kuwa mkuu wa wilaya kuchukua nafasi ya Ken Lusaka ambaye alikuwa amehamishwa na kurejeshwa Nairobi. Kati ya changamoto nyingi alizokabiliana nazo Natembeya lilikuwa kundi haramu la Mungiki ambalo lilikuwa limeeneza kucha zake katika eneo la kati na hata baadhi ya sehemu za Nairobi kuanzia mwaka 2006 hadi 2009 hivi.
Wakisema kwamba labda wewe ni informer wa serikali, wanakata kichwa chako, wanapeleka kwa boma ya mwingine ambaye pia wanashuku kwamba ni informer wa serikali, wanakiweka pale.
So ukiamka they have sent a message to you kwamba ukiendelea kufanya mambo ya serikali watafanya nini? Utakatwa hivi. Na wakikata mwili unapata kichwa, mwili hata iko inapatikana. Mnatafuta mpate. But we just implement the law very very strongly and very very firmly. Nao pia wakajua kwamba hapa hakuna mchezo. Na it was just about information management. Mimi niliwaambia tu wananchi kwa mikutano kwamba mmekuwa na habari, namba yangu ya simu ndio hii. Siwezi kuibadilisha mpaka saa hii. Namba yangu ndio hii. Ukinipigia simu niambie taarifa kuhusu hivi vikundi vya Mungiki, hata kama wewe ni mzee, mama asisikie. Wewe kama ni mama, mzee asisikie. Ili hii report ikileak, itakuwa ni mwenyewe umeileak ama Natembeya ameileak.
Kisha akapandishwa cheo na kuwa kamishna wa kaunti ya Isiolo alikotunga sera za kabiliana na wizi wa mifugo.
Tutaanza kuzunguka na kuenda na kuenda na kuenda, na mzee, tukipata ng'ombe ya wizi ndani ya ng'ombe zako, ng'ombe yako yote inachukuliwa na utashtakiwa.
Na huko Narok ambako kulikuwa na shinikizo kubwa la kulinda msitu wa Mau na kusimamia kuhamishwa kwa watu katika eneo hilo, mchakato uliokuwa na taharuki kubwa na jazba chungu nzima za siasa. Akiwa mshirikishi wa bonde la Ufa, aliwaongoza maafisa wake kulinda haki za watoto ambao walikuwa wakidhulumiwa,
Msichana akipata mimba saa hii chief, kwa area yako, mimi nitajua hiyo mimba ni yako. Mpaka ile siku mtoto atazaa tuende tufanye DNA. Lakini kabla hajazaa, wewe ndio utaenda kununua, utapeleka kliniki, wewe ndio utapeleka mpaka azae. Wewe. Maana ulikuwa wapi akipata mimba?
na alikuwa na mipasho haswa akiwakabili viongozi.
Sasa watoto 18 utapeleka wapi? Ndio mnaona iko vijana mingi ya kupigana vita. Maana kwenda kwa shule hakuna, utapeleka kwa shule watoto 18 namna gani? Hata serikali ikisema ni elimu ni ya bure, nguo utanunua namna gani? Huyu mtoto asipokaa nyumbani akusaidie kwenda kibarua na kulima kule na kufanya fanya, mwatakula nini? Ndio unapata watoto hapa wengi Kipsigis hapa, hata Kiswahili momi.
Tuko hapa na mkubwa wa province RC. Ako wapi? Nani? Anaitwa Bwana Natembeya, anatembea sana. Nataka kumpatia kazi sasa atembee. Njoo my friend.
Alipandishwa kidato Juni mwaka 2019 na kuwa mkuu wa kanda ya Rift Valley, dhima yake kuu ikiwa ni kuimarisha usalama katika baadhi ya sehemu kulikokuwa na mizozo ya kijamii na wizi wa mifugo, mbali na maafisa wa polisi kuuawa na makundi ya majahili wenye silaha nzito nzito.
Kama watu ya Tiaty ni elimu ndio challenge. Maana huwezi pata Pokot ambaye hata amefika class 5, class 6 ambaye anaenda kwa vita. Unapataka ile Pokot ambaye ameuawa kwa vita hajakanyaga shule. Unapata Marakwet ambaye amepigana kwa vita amekufa iko na degree.
Januari mwaka 2022 alikuwa kati ya maafisa wa ngazi za juu serikalini kujiuzulu ili kutafuta ridhaa ya watu wa Trans Nzoia kuwa gavana wao wa pili baada ya kipindi cha Patrick Khaemba cha mihula miwili kukamilika.
Nimesema naenda kuprovide servant leadership. Sitaki kuwa mdosi. Kama ni kuwa mdosi, mimi ni mdosi. Niko na gari tayari, niko na bendera tayari, niko na security tayari, nikitaka escort. Sitaki udosi. Naenda kuwa servant leader. Vile naambia wengine nikienda pande hiyo sasa inakuwa ni about time. Ni wananchi wanakuwa waheshimiwa, watu wengine sisi wote wakiongozwa na governor tunakuwa huko nyuma.
Baadhi walidhania kuwa alikuwa mtu wa sare wala si wananchi, wapinzani wake wakimsema visivyo.
There are things he has done hiding behind the uniform. Want him to remove the uniform. I've never feared any competition, by the way. It is the people of Trans Nzoia who will decide.
Wale ambao walikuwa nasema Natembeya atoa uniform, Natembeya ametoa uniform na anakuja. Kimeumana.
Alitumia chama cha DAP Kenya kilichokuwa chama shirika cha muungano wa Azimio na kumshinda alikuwa mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa ambaye aligombea akitumia chama cha Ford Kenya kilichokuwa katika muungano wa Kenya Kwanza. Hata hivyo, pamoja na kuwa amekuwa akishirikiana na muungano wa upinzani katika mikutano ya hapa na pale nchini, hajawa na mlahaka mzuri na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa ambaye ni mmoja wa vinara wa muungano huo, na alitangaza kuhama chama hicho baada ya jaribio la kutaka kukitwaa mwaka 2025 akiwa mmoja wa naibu viongozi wa chama hicho, wenzake wawili wakiwa naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula ambaye alihamia UDA na Wafula Wamunyinyi ambaye yumo katika mrengo wa Linda Mwananchi wakati huu. Ndio jadi ya George Natembeya ambaye anataka muhula wa pili wa ugavana Trans Nzoia, na washindani wake ni mbunge wa zamani wa Kiminini Chris Wamalwa na balozi katika shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu makazi Susan Nakhumicha.
Kwa hivyo nachukua nafasi hii kushukuru sana hiyo mwelekeo mpya ambayo mmenipa, ya kwamba kuanzia leo nikitembea nitembee na nguvu mpya ya kusema mimi sio tu wa Standunga Ward, mimi sio tu wa Cherangany, mimi sasa naenda kuwa kiongozi katika Trans Nzoia County.
Haya, funga. Funga, funga. Ng'ambo hii funga. Funga, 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 funga. Haya, twende Kasongo. Kasongo. Mudavadi.
Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.
Ford Kenya. UDA. UDA.